Vita vya wenyewe kwa wenyewe, na vita hivi vilianza kidogo kidogo kama hapa Tanzania inavyoanza kidogo kidogo hivi hivi tu, hatumtaki fulani, hatumtaki fulani, mara vikundi vikaanza, mwisho wa siku wamefika walipofika. Na sisi kama tusipokuwa makini wa Tanzania, tusipokuwa makini tutafika kule ambako wenzetu walipofika. Sasa sisi kama viongozi wa dini tumesema hapana, hatuwezi kukubali kuona nchi yetu ya Tanzania ifike kule ambako nchi jirani zilikofika. Tumekuja kwenu kusema tuna wajibu ya kuilinda nchi yetu ya Tanzania. Tuna wajibu ya kudumisha amani ya Watanzania. Haleluya. Tuna wajibu. Lakini mbili, Watanzania, kuna manunguniko, kuna lawama nyingi kwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kila jambo likitokea tu rais. Kwa mfano juzi swala la mafuta, wanasema Samia. Kwani vita ya Mwisraeli na Irani ndi Samia kasababisha? Tuseme kweli, ndi Samia kasababisha? Hapana, sio Samia. Huu ni mtikisiko wa dunia, na swala la mafuta si Tanzania peke yake, ni nchi nyingi zimetikiswa na vita ya Irani na Marekani na Mwisraeli. Kwa hiyo mafuta bei imepanda kote, kwa hatuwezi kusukuma mzigo huu kwa rais. Hapana, sisi ni watu wazima, tusidanganywe na wanasiasa wachache. Akili yako ulionayo kubali kuiruhusu, usipokee tu kuambiwa unayapokea na kuyapeleka. Hapana, itumie akili yako ipasavyo. Kwa hiyo nikipenda kuhakikisha mada kwenu wa Tanzania, turudi tujitafakari kwa kina, wapi tunatoka, wapi tunakwenda, turudi. La tatu, kuna hawa watu ambao muda wote wapo kwenye mitandao, wapo kwenye mitandao. Na nikisema hivi najua kuna watu watasema machawa hao, wamenunuliwa hao, lakini lazima tuseme ukweli. Hivi unaonaje mtu akaja nyumbani kwako akaanza kumtukana matusi baba yako mzazi? Wewe mtu mzima, tuseme tu ukweli. Akaja nyumbani kwako akaanza kumtukana matusi baba yako mzazi. Ustaarabu wa Tanzania ndio nani yetu, ni mila yetu. Hivi mtu anafika kata anamtukana rais, anamtukana matusi mazito. Unapomtukana rais, umemtukana na mimi kwa sababu pia ni rais wangu. Unapomtukana rais uko kwenye nchi gani? Kwenye nchi hiyo husika. Huo sio ustaarabu. Kama kuna maeneo unaona hujaridhika, tafuta namna ya kutafuta haki unayoitaka, lakini si kwa matusi kiasi hicho. Huwezi kupata haki kwa matusi. Kwa tujiulize tu, tangu ulipoanza kutukana matusi umepata nini? Nini kimebadilika? Nini kimebadilika? Hakuna kilichobadilika. Sasa tu kujiondoa utu wako, kuondoa heshima yako. Tuwapuuze watu wachache ambao wamejitoa ufahamu. Kwa mfano, kuna yule nani yule wa Japan nani? Wanamuita nani? Dangwa. Recho Kiboko matusi anatukana. Tuwapuuze. Tuwapuuze. Kwa hiyo tukiangalia tarehe halisi inaonekana ni kahaba. Haya, kuna mwingine yule yuko Marekani, kwa nani yule? Huyu Mange Kimambi. Muda wote wapo kuitukana serikali. Hapana. Hatuwezi kujenga serikali kwa muundo wa matusi. Hata kama kuna makosa, basi tutafute ustaarabu kukosoa serikali, sio kwa matusi. Sio kwa matusi, hapana. Yaani babako amekosea na mkosoa kwa kutukana matusi. Hiyo sio sawa. Unaonekana mtoto sio mstaarabu, hauna maadili, hujalelewa vizuri. Kwa tunakuja kwenu wa Tanzania, tuwapuuze watu wa namna hii. Na namba nne, tuseme kwa hawa ndugu zangu kama mimi, viongozi wa kidini. Viongozi wa kidini nao wanatumia majukwaa ya madhabahu kuwa kama uwanja wa kisiasa kutukana serikali. Sisi wajibu Mungu alitupa ni kushauri serikali, si kutukana serikali. Kushauri serikali kwa hekima ambayo Mungu ameweka ndani yetu, kushauri serikali kama kuna madhaifu. Na wakati mwingine lazima ukubali, unapotoa ushauri si kila ushauri utapokelewa, mwingine utakataliwa, na kama ikakataliwa kubali. Kwa mfano, huyu ni shauri, yule ni shauri, yule ni shauri, utapokea na nani?
Nitapokea mmoja ambao naona unafaa. Wakati kama unafaa, taruhusu kwa wakati ujao. Sasa mtu anataka kushauri leo na leo nifanye. Haiwezekani kwa namna hiyo. Hii itakuwa si serikali. Kwa tuwapuuze watu wa namna hii. Sisi kama viongozi wa dini hatukubaliani na hayo. Hatukubaliani na hayo. Lakini la mwisho kwangu kusema, lazima tutambue kazi ambazo amezifanya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kuna miradi mingi marehemu aliacha. Kwa mfano bwawa la Nyerere, barabara za mwendo kasi, treni ya umeme aliziacha. Alianza kuzijenga aliziacha. Lakini mama alipokuja akaendeleza zile kazi ambazo marehemu alifanyaje? Alizianza, na zingine amezikamilisha na zingine anaendeleza. Lakini pia itoshi, ameendelea kujenga shule. Shule nyingi amezijenga na tumeona na sisi tumeshahidi. Lakini la tatu tumeona mahospitali, dispensary nyingi amejenga. Huduma leo za afya zipo kila mahali, barabara kila mahali zipo, mahali ambako kuna barabara, hizo barabara zipo. Lakini watu tumekuwa watu wa kulalamika tu, hatuone hata kile hata machache ambayo rais wetu tumefanya. Hapana, tusidanganywe tu, tusipelekwe na upepo wa wanasiasa, turudi tulikotoka.
Utaratibu basi ufuatwe na vigezo na masharti yazingatiwe. Lakini pamoja na hayo, leo nimeambiwa pia tunafanya dua kuliombea taifa hili kwa wale ambao wanadhamiria mabaya. Lakini pamoja na yote kuitakia nchi yetu amani. Hili jambo la msingi sana na hatuwezi kuacha. Na ni wasihi wa Tanzania tuendelee kuliombea taifa hili. Kiukweli kabisa Mungu ametaka mimi na wewe tuwe hapa. Mungu angetaka uzaliwe Marekani, Canada, Australia, ungezaliwa huko brother. Lakini madamu uko Tanzania, wewe kataka Mungu uwepo hapa. Usifanye vurugu, pakiharibika huna pa kwenda, utakwenda wapi? Lakini katika dua yetu pia nitawashauri maaskofu pamoja na Sheikh Abubakar na viongozi wenzangu wa dini kwamba tusiache pia kuwaombea mabaya wenye kulitendea mabaya taifa hili. Unajua kuomba mabaya pia si haramu, si dhambi. Sisi kwenye dini yetu ya Kiislamu, Mtume Muhammad sallam aliwahi kumwombea kijana mmoja, mtoto wa Abu Jahal, anaitwa Utba. Alikwenda kumwagia takataka za matumbo yaliyooza Mtume wakati anasali. Tena alidhamiria na yavundika mpaka yaoze haya. Yakioza nini nikamuudhi Muhammad kupitiliza, alafu nini atanifanya nini? Yule mwamba akamwagia matumbo yaliyooza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume kwa hili lilimuudhi bwana. Akamwambia Mwenyezi Mungu, naomba katika mbwa zako siku moja zimle huyu jamaa. Mtoto wa Abu Jahali siku moja katika msafara wa biashara kwenda Shamu, wakaambiwa msafara huo hapo usipite, kijiji hiko cha mbele kina simba wengi, msipite kwanza, subiri nikuche. Msafara ukaamua kulala mahala. Ulipolala ule msafara, mtoto wa Abu Jahali akasema, siku moja niliwahi kuombewa na yule jamaa yule, mimi naamini atakuwa mchawi tu. Baba yangu aliniambia Muhammad akikuombea dua hairudi. Kwa hivyo kwa kuwa tumeambiwa karibu kuna simba hapa, mimi nitaenda kujilaza katikati ya msafara. Yule mwamba alijificha katikati ya msafara saa 8 ya usiku, simba walivamia pale na hawakumgusa yeyote, walimkamata yeye, walimla wakamaliza. Lakini pia hata Yesu aliwahi kuomba dua mbaya na akamlaani mtu aliyekuwa anamuudhi Yuda, akalisema hiyo kauli kwamba ole wake yule mwenye kunisaliti, laiti atakuja kuomba afadhali asingezaliwa. Mwamba akaja akajinyonga. Mchezo. Unamsaliti Yesu wewe? Alinyongwa kwa sababu ya tabia yake ya kupitiliza mbaya. Kwa hivyo sisi nasi vile vile katika kikao chetu cha leo, pamoja na kujadili haya na kuwashauri wa Tanzania, masuala ya maandamano hayana mpango wote, tujadili maendeleo, nchi inakwenda vizuri, lakini pia lazima tuombe vibaya, dua mbaya wenye dhamira mbaya na taifa hili, na sio tu wale watu wa maandamano, hata wale viongozi wa serikali ambao rais amewaamini, wanapewa fedha za miradi alafu wanakwenda wanatumbua wanakula wao. Pia tuwaombee Mungu akate shingo zao na miguu yao, kwa sababu wanawadhulumu raia maskini wasiojiweza. Hawa pia waombee mabaya vile vile. Unapewa mradi bwana, rais amekuamini, mabilioni ya pesa yakawasaidia Watanzania wapate barabara, wapate huduma, mzee unapiga. Tuwaombee pia katika dua yangu mwisho, nikipewa nafasi hapa, naomba Mungu akate miguu yao, wasife, lakini wakate miguu walau tuone vilema wengi wanaokula katika fedha za maskini wa nchi hii.
Kwa ndugu zangu, ni waase wa Tanzania, dakika zangu zinakwisha, ni waase wa Tanzania kwamba tumependelewa na Mungu kuwepo katika taifa hili, tulijali, tulithamini. Na uzuri sasa hivi nchi yetu maendeleo yanakuja kwa kasi. Katika miaka ambayo baada ya Magufuli kuondoka, safari hii kazi inafanyika kweli kweli. Mimi natokea Mikumi, baada ya mbuga za wanyama ndio kwetu Morogoro. Sasa hivi zinapigwa zege barabara mitaa yote, na nimeambiwa baada hapo zinafungwa taa mitaa yote. Mikumi inakwenda kung'aa vibaya, na kila unakopita mambo yanakuwa mazuri. Hongera yake sana mbunge wetu, anajitahidi huko kwa kuwa fedha zinafika na tunaziona na miradi inaendelea, Bwana Dennis Londo. Kwa hivyo ndugu zangu, maaskofu katika dua hapa tusiache kuzikung'uta. Nami namuomba ndugu yangu Abubakari Mwaipopo tuandae pia dua ya mashehe, wale mashehe maalum. Mimi nitamwambia mashehe maalum tukung'ute vitu kimya kimya, wanaofanya vurugu, lakini pia wanaokula fedha za miradi, Mungu akate miguu yao tuione. Shukrani wa jazakallahu khair. Salamu alaykum.
Mtu umeaminiwa na rais, unapewa pesa ikasaidia maskini, wewe umepewa ofisi, umepewa gari zuri, una mshahara mzuri wa milioni 4, wewe una bima kubwa, ukiugua unaenda kutibiwa Muhimbili na daktari bingwa. Kile kidogo ulichopewa wakahudumiwe maskini kule chini na rais, unakula we na mkeo nyumbani. We ufai. Hata ukiwa ndani ya serikali we ufai, ni adui wa wananchi, ni adui wa Mungu, ni adui wa mitume. Hakuna mtume aliyekuwa mwizi. Wewe ni mwizi, ufai. Sasa hawa ndio tatizo. Sasa tuseme la kweli, Samia hawezi kufika mpaka chini kule. Hawezi kufika Samia Mwakaleli kule, Tukuyu, sijui Morogoro vijiji, hawezi. Anakuamini wewe, nenda kakae kule unisaidie. Alafu wewe baada ya kumsaidia unabaki majungu na minong'ono kutafuta nani atakayekuwa rais wa mwaka 2030, alafu ndio uanze kutengeneza mazingira uje wewe kupata nafasi hiyo uliopewa uifanyie haki. Wewe ni mwizi. Waafrika tubadilike. Tutabadilika lini Waafrika? Hii nchi ni yetu. Wewe shukuru Mungu una digrii yako, rais amekuona, shukuru Mungu. Kuna watu wana madigrii wamefanya vizuri mashule, wako vizuri, wana uwezo, lakini rais hajawaangalia. Sasa wewe rais kukuona, ushukuru kwamba Mungu amekuona. Rais kukuona wewe kuwa mkurugenzi, mkuu wa wilaya, sijui kuwa afisa nani, kuwa shukuru Mungu. Mungu amekujalia, umepiga sela, umekuwa mbunge, shukuru Mungu. Yaani watu wa jimboni kwako watu karibuni 100,000 wote umewashawishi wamekuchagua wewe, ni jambo dogo hilo? Yaani Mungu kawatia imani wa kuamini wewe, jambo dogo? Lakini bado Mwafrika anaona hatosheki, akadokoe na kile alichopewa na rais peleka kwa maskini. Wewe ufai kweli, utaombewa dua katika miguu. Bado kuna watu wako nje, shehe ulisahau na watu hao. Kuna watu wako ndani ya serikali, yani wako ndani ya chama tawala CCM, nao wanao tuwafikirie cha kuwapa. Wale watu walikuwa wamejifanya kwamba wao ni wafuasi wazuri wa rais au wa serikali au wa chama, kumbe wakisubiri kupewa nafasi kwamba mimi rais akipata atanipa kuwa wilaya, yani wamejipangia na vyeo. Mimi naona mama akipata mwaka huu sikosi ubunge wa kuteuliwa, na akiniteua ubunge mimi waziri. Mwingine mimi nitapewa mkoa wa Mwanza, nikifika pale Mwanza miaka miwili tu mambo mazuri. Sasa rais amepata serikali hakumteua, inakuwa nongwa, inakuwa nongwa na yeye huyu. Kila kikaa, Samia hamna kitu bwana, serikali haifanyi lolote. Sasa mmoja nikamuuliza juzi, nimekutana naye Kariakoo, ananiambia Mwaipopo, mama kazungukwa na watu hovyo kabisa. Nikamwambia ni labda inawezekana, kweli nakwambia kweli. CCM yote hamna kitu, serikali yote hamna lolote. Kila kiongozi unamzauna, hata huyu hamna kitu, hamna lolote huyu. Sasa nikamuuliza sasa, bwana wewe uligombea ubunge ukakosa. Hivi ungepewa ubunge na waziri ungefanya nini? Hayo unayoyasema ungeyasema? Na wewe na umeanza Mwaipopo ndio wale wale tu. Sasa hili ndio tatizo la Waafrika. Tatizo ni hili. Hivi nyinyi mnafikiri kila msomi akitaka ateuliwe na rais nchi itakwenda jamani? Tukubali kwamba wachache wamepewa nafasi kwa maslahi ya wengi. Hicho kitu ulichonacho wewe wenzako walikikalia, ndio maana umekikuta wewe. Nafasi unayoitaka wewe Wakiitaka wasomi wote wa nchi nzima, hii nchi haitawaliki. Shukuru kwa neema aliyokupa Mungu, na wenzako ukimaliza muda wako watapata. Wewe kama umekosa nafasi ile, mwachie Mungu, iko siku utapata. Inawezekana mama angekupa kuwa mkuu kwa wilaya, ungekuwa ni mtu mbaya kuliko unavyofikiria. Kuna vyeo vingine hata utajiri maisha, ndugu zanguni. Kuna Kiswahili wanasema Waswahili, pata pesa tujue tabia yako, kosa pesa tujue tabia ya mkeo. Kuna watu Mungu anatunyima labda pesa, si watu, ni watu hovyo. Ukipata pesa wewe kazi yako ni kuzini na wake za watu na watoto wa watu, kushawishi wake za watu kwa pesa yako, unavunja ndoa za watu. Kwa hiyo Mungu anakupa riziki ya kula tu. Kuna watu wakipewa vyeo vya ofisini anatumia cheo kama bakola ya kutesa watu. Hivi nyinyi mnafikiri nafasi za kiongozi ni mchezo? Unapewa mkoa mzima, wewe ndio unakuwa pale RPC anapiga saluti kwako, ni jambo dogo? Wewe unakuwa waziri, IGP anakuja anapiga saluti kwako, ni jambo dogo? Wewe unakuwa makamu wa rais au unakuwa rais, vyombo vyote vinapiga wimbo wa taifa, unapita kwenye red carpet, kila unapokwenda watu wanapiga saluti, jambo dogo? Alafu anatokea mtu muhuni mmoja yuko Marekani huko, muhuni mmoja, kahaba mmoja yuko Marekani anakujadili na kukutukana, alafu wewe umetulia kimya kama maji ya kwenye friji. Uone kwamba wewe unaonekana ni mtu mstaarabu sana. Hivi nafikiri jambo dogo? Rais anajadiliwa na kahaba Marekani, lakini rais hajibu kitu, yani katulia tu. Hivi ungekuwa ni wewe au ni mimi, nafasi ya urais unayo, ungefanyaje? Kwa hiyo lazima tukubali, tusifie vyetu, tusifu viongozi wetu, tuwape angalau moyo, tusisubiri wafe ndio tuwasifu. Tuache haya mambo. Magufuli alikuwa hai hapa, kila mmoja alikuwa anamchukia Magufuli. Wengi wao watu wanafiki walisema vyuma vimebana, mara hivi Magufuli kwa hivi mbaya. Alipokufa wakaanza la, I say Magufuli alikuwa mtu bwana. Sasa huu ni unafiki. Kikwete alipokuwa rais wakasema rais gani dhaifu, anakaa cheka cheka, hafai huyu mzee. Angalia sasa, masheli yote aliziwani, malori yote aliziwani, mna ushahidi? Haya kwake bwana, Ridhiwani ameshikwa na unga China. Tanzania mbona tunaongea kama watu wa darasa la pili? Alipomaliza Kikwete kuja Magufuli, Kikwete siku moja anaingia bungeni, wabunge wote wanamshangilia Kikwete. Jakaya tumekubisi. La, Jakaya alikuwa mtu bwana. Magufuli hafai kabisa. Magufuli kidogo tu jela. Sasa nyinyi wa Tanzania mtaka muongozwe na nani? Baba Askofu, nikukaribisha sasa uje uzungumze na Watanzania na dunia.
Wasalimu katika jina la Bwana. Kwa majina yangu ninaitwa Bishop George John. Tuko hapa, awali ya yote tunamshukuru Mungu kwa kutupa neema na kibali kuwepo hapa siku ya leo. Mungu awabariki sana wachungaji, maaskofu, mitume na manabii mliohusika hapa, lakini pia bila kuwasahau mashehe na maimamu waliokusanyika hapa, lakini pia kuwasahau waandishi wa habari ambao mmekuwa wakilishi wazuri katika nchi yetu. Mungu awabariki sana. Awali ya yote nianze kumshukuru Mungu juu ya yale ambayo yanatendeka katika nchi yetu ya serikali ya Tanzania, hasa akiongozwa na rais wetu Samia Suluhu Hassan. Ni kweli Mungu ametupa rais ambaye anafanya kazi anayoifanya inaonekana kabisa inafanyika. Huduma anazozitoa kwa wananchi zinaonekana kabisa kwamba huduma zinatoka zinaenda kwa wananchi. Tuna kila sababu kupongeza juhudi za rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa yale anayofanya kwa ajili ya Watanzania wa nchi ya Tanzania yetu. Mungu ambariki sana mahali pale alipo, lakini pia najua ananisikia. Sisi tuko hapa kama wachungaji na mitume na manabii na mashehe kwa ajili ya kumtia nguvu, kumwombea. Tuko hapa kwa ajili ya kumbeba na kumwombea rais wetu ili asonge mbele. Najua yapo maneno mengi yanayosemwa pengine afe. Kuna baadhi ya watumishi wanaomba kabisa rais wetu afe, eti afyekwe. Hicho kitu hakipo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma vitabu vya Biblia, kitabu cha Mhubiri 10:20 anasema usimlani mfalme wala kwa wazo lako usimlani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitu kama hichi kumwombea rais afe, Utakufa wewe, yeye atadunda.
Amina mama
Ukisoma vitabu vingine vya Biblia, Isaya 54 mstari wa 17 anasema hakuna silaha itakayoinuka juu ya rais wetu. Na hii leo tutaomba hapa kuipinga silaha yoyote, aidha uganga, uchawi, maneno yoyote yanayonenwa kinyume, tutalaani. Na pia tuko hapa kwa ajili ya kukemea uharibifu aina yoyote unaoendelea katika nchi yetu. Nchi ya Tanzania ni nchi ya amani, ni nchi ambayo rais wetu wa kwanza mwasisi Julius, Mungu amlaze pema mahali pema, alikuwa ametujenga katika msingi mzuri wa mshikamano usiokuwepo na dini wala dhehebu. Ametuwekea misingi mizuri. Sasa tuhitaji mtu yoyote katika nchi hii kutuvurugia amani ambayo imejengwa kwa wasisi wetu kwa gharama nyingi. Sasa tunaipinga hii hali katika nchi yetu, haituitaki katika nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na mambo mengine yanayoendelea kuwazwa au kusemwa au kupanga juu ya nchi yetu. Nchi yetu ni nchi ya amani, na sisi kama maaskofu na mitume na manabii wachungaji tuko hapa kwa ajili ya kupinga chochote kinachostahili kuvuruga amani yetu. Nyinyi ni mashahidi hapa 20 Oktoba 29 hapa tunajua kitu gani kilichotokea, na muda mfupi tu ilituweka katika hatari kubwa sana, na hatuhitaji tena yale yaliyotokea 29 yatokee tena, na asiwepo mtu yoyote kushawishika juu ya jambo lile lililotokea Oktoba 29 akahamasika kwa ajili ya kuvuruga nchi. Nchi yetu ni nchi ya amani, ni nchi ya utulivu, ni nchi isiyojali dini wala dhehebu ya mtu. Kila mmoja hapa anahubiri, anaabudu kwa uhuru, wanamuomba Mungu wake kwa uhuru. Sasa tuko hapa kwa ajili ya kuiombea nchi yetu na kuiombea serikali yetu na kumwombea rais wetu asonge mbele. Sisi tuko nyuma yake, tunamwombea. Tuko nyuma yake, tunamwombea. Lakini pia wale watumishi au wachungaji, hao watu wa aina mbalimbali ambao wanasababisha uvurugu wa amani, wachochezi, nafikiri kwamba serikali yetu isinyamaze juu ya wale watu wanaochochea mvurugano na mambo mengine yanayotendeka katika nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunakemea kwa nguvu zote, na Mungu mwenyewe asii kwa neema yake aiongoze nchi hii na amponye rais wetu, ili rais wetu awe na nguvu zaidi ya kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Rais wetu tunamwombea rais wetu ili asonge mbele. Mungu ampe afya, Mungu ampe amani. Na wale wote wanaotamka mabaya juu ya rais, sikia, hakuna neno lolote kwenye Biblia. Huwezi kumtamkia rais neno lolote wala kumlani kwa jambo lolote, haiwezi kumpata, haimpati jambo lolote baya, alimpati rais. Sasa kwa wale ambao mnafanya vile kupitia vyombo vya habari, mnaeneza, mnatukana rais, muda mwingine unaziona clip fulani kwenye Facebook, WhatsApp, namna kumdhalilisha rais, tunaipinga kwa nguvu zote. Tuache hiyo tabia mara moja. Hii nchi ni nchi ya amani na nchi ya utulivu. Mungu ametupa nchi hii iliyojawa maziwa na asali. Nchi yetu ina kila kitu, ina dhahabu, ina rasilimali nyingi. Kwa hiyo cha msingi nini? Kuombea taifa letu na wananchi wa Tanzania, rais wetu na viongozi waiongoze nchi yetu kwa amani na utulivu. Mungu awabariki sana. Shalom, shalom.
amezungumza maneno ya haki na ya kweli. Kiongozi hazihakiwi, kiongozi hatukanwi. Na nichukue fursa hii kuwaonya wale vibaraka. Kuna Wakenya fulani, vibaraka wa Kenya wale walaji wa malungi, walaji wa mongokaa. Sisi ni watu na heshima zetu, nchi na heshima. Hii kitu mimi wanashangaa sana.
Wakenya wana siasa zao za kihuni huko, ni siasa za kihuni zile za Kenya. Sababu haiwezekani mtu unamtukana mpaka kiongozi. Sasa siasa zile wanataka tuletea sisi huku tuwe tunavunja heshima ya viongozi. Hatuwezi. Kuna vijana wako Kenya ni genge la wahuni wale walaji wa milaa mongokaa, waliopoteza mwelekeo wa maisha, waliopoteza mwelekeo hata wa dini. Wao kazi yao kila siku. Na bwana mmoja ametengeneza chaneli yake inaitwa Jasusi TV, mwambieni na yeye. Shamfuatilia, tunamjua. Aache kuwa anashambulia Tanzania yetu. Yeye hafaidiki chochote na hili taifa, aathiriki chochote na hili taifa. Hili taifa halina udini, halina ukabila, halina ukeleketo wa aina yoyote. Sisi Watanzania tunaishi kama watoto wa baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo aache mara moja. Sasa namleta Abubakar Kada tena shekhe na baba mchungaji, ujiandae. Karibu bwana Kada, dakika 5 uje useme na Watanzania wote ili wasikie maneno yako unasema nini. Karibu baba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ndugu zangu, nimepewa muda mchache lakini wa muhimu sana. Tumekusanyika leo hapa watu wa dini mbalimbali. Wakristo tuko hapa, mashehe wapo, wachungaji na maaskofu na ndugu waandishi wa habari. Tumekusanyika kwa ajili ya jambo kubwa, kwa ajili ya taifa hili. Ndugu zangu, miongoni mwa mambo ambayo tunapaswa kuyakemea hasa ni mambo ya kimaadili. Leo ndugu zangu, hata kama mnavyosikia katika vyombo vya habari kwamba kuna wizi unatokea sehemu mbalimbali, watu wanaiba, wanafanya matukio mabaya mabaya, mara sijui kuna nyeti zinaibiwa. Zote hizo ni katika mambo ya kiuhuni na mmomonyoko wa maadili katika nchi hii. Sasa ndugu zangu Waislamu, hii ndio jamii yetu tuliyokuwa nayo. Leo kiongozi yoyote akichaguliwa, akiwekwa pale mbele ya kiongozi, ametokana na sisi wananchi. Kwa hiyo kama atakuwa ni mbaya, ndio tabia zetu sisi zilivyo. Kwa hiyo taifa hili linatakiwa liponywe kutoka chini, kuanzia kwenye mashule, kwenye vyuo, watu wafundishwe maadili kuanzia hapo. Kwa sababu leo haiwezekani, na mimi nasema hivi ndugu zangu, mnielewe vizuri, Samia anamaliza mwaka 2030. Atamaliza urais, atapisha, atakuja rais mwingine. Sasa kama kweli nchi hii inataka kukomesha wizi, kwanza tunataka katiba mpya iwepo, tuseme inshallah katiba mpya iwepo, sheria zitungwe kali katika bunge, mtu akiiba anyongwe. Hivi ikitungwa sheria hapa mwizi anyongwe, ataiba? Aende uwanja wa Taifa kitanzi mbele ya wananchi wote waone pale, wataiba? Lakini kama mtu anaiba, kesho anafanya ujanja ujanja, anakwenda mahakamani, anatoka, wataendelea kuiba. Na tatizo hili la kimaadili kama tunavyosema sisi. Kwa hiyo niseme hivi, tusitafute mchawi hivi sasa. Samia ni kiongozi na ataondoka, kama na katiba mpya ameahidi ataileta, na ameunda tume ya maridhiano sasa hivi turidhiane wa Tanzania wote. Sasa mimi nimeshangaa ndugu yangu mwenyekiti wa hadhara hii kwamba watu wanaanza maandamano tena, hali ya kuwa tumeambiwa kuna maridhiano na tume ya rais bado inafanya kazi. Kulikuwa kuna haja gani? Kwa mimi nasema hivi, kama nilivyosema tangia nyakati zilizopita, lazima Watanzania tukae chini sasa, tukubaliane kimsingi, tuwe na subira. Katiba mpya itakuja na itapita kwa wananchi, wananchi watatoa maoni na zitungwe sheria kali juu ya wezi, sheria kali juu ya watu wasiokuwa na maadili. Kama tulivyo jana, nimesikia wale ambao wanasema wanaiba nyeti za watu, wale waliotangaza kwamba wameibiwa nyeti, watatu washafungwa miezi 6 jela. Oh, nimeibiwa nani yangu, iko wapi? Wanakupima, unayo miezi 6. Ujinga ujinga utaisha. Hivi kweli Watanzania wangapi leo hawana madawa? Hospitali hazina madawa, watoto wengi wanataka kutibiwa. Mtu mjinga mmoja tu anaiba bilioni 10. Anyongwe. Kwa hiyo mimi nasema hivi, natilia mkazo kauli ya ndugu yangu ya dua, mimi naenda mbele zaidi na kusapoti Sheikh Jafari, lakini mimi nasema wale kamba, tukitaka haya tuyatunge. Samia anaondoka kesho kutwa, nchi si ya kwetu. Tutunge katiba mpya, tutunge sheria kali, tuihame nchi. La mwisho ndugu zangu, Nataka nione, juzi kuna mjinga mmoja ameposti kwenye FB anasema eti Samia hajafanya chochote, na akatoa challenge kwamba anayejua Samia kafanya mradi yote aseme kwenye mtandao. Watu wanaongea mambo mengi sana. Sasa niseme hivi, mimi kwanza namsifu sana Magufuli na dada yake, maana hawa ni mapacha, walichaguliwa wote wawili eh. Samia na Magufuli wamechaguliwa pamoja. Kwa hiyo kama ni ushauri wamefanya pamoja. Magufuli alikuwa na uthubutu, kaanzisha reli ya standard gauge. Ameanzisha bwawa la umeme, alikuwa na Samia. Wakati Magufuli anafariki, reli ya mwendokasi kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro asilimia 80 ishakamilika. Kutoka Morogoro kwenda Dodoma asilimia 45 au mpaka 50. Lakini Samia kaendeleza kutoka Dodoma mpaka Mwanza, Mwanza Geita mpaka kwa ndugu zangu Waha wale wanaosafiri na kuku na ugali wa muhogo kwenye treni. Kwa muda mchache unaokuja nao watapanda treni ya mwendokasi, tuseme inshallah. Sasa sio hilo tu, Samia amefanya mradi mkubwa sana. Mfano, nikupeni mfano mzuri. Muhimbili nasikia leo inabomolewa, inajengwa hospitali mpya, bilioni 600 zinakwenda katika mradi huo. Juzi Dodoma wamefungua chuo kikuu cha teknolojia kinajengwa pale, mabilioni ya pesa, zaidi ya bilioni 700 zinatumika pale. Samia amejenga wakati wa corona, na ni msifu Magufuli wakati wa corona, dada yake Samia walikataa kutuweka lockdown. Tukawa tunatembea mitaani, tuvae barakoa, sio kile tulikuwa tuvai. Ukivaa barakoa na nziba pumzi, mimi sijawahi kuvaa hata siku moja. Tukatembea, corona ikaisha. Wenzetu Kenya nakwambia mpaka leo hali ya uchumi ni mbaya. Lakini Tanzania imetusaidia sana kutoka lockdown. Lockdown imeisha, Samia akatumia akajiongeza. Kuna pesa zile zinatolewa kwa ajili ya wa corona, mikopo ambayo haina riba. Samia akachukua trilioni 1 pesa hii ya corona, akajenga kila shule sekondari za gorofa. Mimi natoka Chamazi, ndio nyumbani kwetu. Pale zimejengwa sekondari 2 za gorofa na sasa hivi inajengwa ya 3. Tulikuwa hatuna hospitali pale, inajengwa sasa hivi ya gorofa, na ni nchi nzima ndugu zangu. Akatumia fedha ile kujenga mashule na hospitali nchi nzima, zaidi ya trilioni 1. Amekwenda kule Dodoma, amejenga uwanja wa ndege wa Msalato, trilioni 1.2. Samia kajenga. Au nani kajenga pale? Amekwenda kujenga uwanja wa mpira Arusha, sasa hivi unamalizika, na watu wanalalamika kwamba kuna pesa imeibiwa. Pesa haijaibiwa. Kilichofanyika ni nini? Unajua katika mashindano yale ya AFCON, Kenya wamejenga uwanja wa hatari sana kwa ajili ya mashindano ya AFCON, mabilioni ya pesa. Tanzania akapeleka pesa ndogo kujenga uwanja wa kawaida, baadaye wakajiongeza, wakasema kwa uwanja huu wa Kenya lazima tuongeze mzigo, uwanja uwe mzuri, wakaboresha, wakatoa pesa nyingine. Sasa haya yote ni katika maendeleo, ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wa Kristo na ndugu zangu wachungaji. Sasa haya yote yanafanyika tukisema kwamba tulikuwa nakula matembele na ndimu kweli kweli, hali ilikuwa ngumu, lakini tunamshukuru Mungu yale yamepita. Sasa ndugu zangu, nawaomba wanasiasa msitugombanishe. Na la mwisho, viongozi wa dini. Kuna baadhi ya viongozi wa dini nyingine siwataji kwa majina, wanachochea vurugu. Tunasema kwamba sisi leo hapa katika kikao hichi cha maaskofu, kikao cha wachungaji na kikao cha mashehe, tumekubaliana kwamba kwa pamoja tunashikamana kwa ajili ya amani ya nchi hii. Wangapi wanasapoti amani? Mkono juu kama mimi. Wanaosapoti amani, nyosha mkono. Teremsheni. Wanaosema amani tumeichoka, twende kwenye maandamano na vita kama Irani na Israeli. Wallahi kule Dubai walikuzoea raha, lakini wamepigwa mabomu. Mwarabu mmoja ananipigia simu anasema, shehe, kwa mara ya kwanza nimekula muhogo kutoka India. Dubai. Mwarabu hajawahi kula muhogo shehe, lakini kaula. Ndani ya kutokea Kimuirani anatandika mabomu usiku na mchana, hawalali. Droni. Ndugu zangu, hivi mnafanya masiara. Tusiitie nchi katika rehani, ndugu zangu wananchi wenzangu. Kwa hiyo niwaombe, nimeongea kwa uchungu na ninatoa wito. Kama huyu mwenyekiti wa Chadema ataitisha maandamano, akamatwe kwanza, awekwe ndani apumzike. Aende ndani apumzike kwa muda. Atupishe tume ya maridhiano ije ifanye kazi, tuunde katiba mpya ya wananchi, na tunaishauri serikali. La mwisho niseme hivi, kwanza hii uchaguzi kila miaka 5 na si hela hatuna, inatuchosha. Naishauri serikali mimi kama shehe, tufanye uchaguzi mara moja tu. Akichaguliwa rais miaka 10 na wabunge miaka 10, wakiondoka wanaondoka.
Lakini miaka 5 wanakuja tena watu wanakaa, tunaendelea fujo zingine, maendeleo hakuna, hatutaki. Pokeeni ushauri wangu, uchaguzi uwe mmoja. Ndio maana kule Burkina Faso ile rais amepiga marufuku vyama vingi, hataki. Wazungu wanavitumia kutufanyia fujo. Kwa hiyo niseme kwamba serikali imefanya miradi mingi ya kutosha na wananchi tunaiona, lakini wale wanaochochea vurugu hatuko pamoja nao. Kwa haya machache nishukuru ndugu yangu Mwaipopo kutuitisha katika hichi kikao. Niseme kwamba umefanya juhudi kubwa pamoja na maaskofu walioko hapa na wachungaji mlioko hapa, na kuombeni kama alivyosema ndugu yetu Mwaipopo, akiitisha mkutano mwingine tumsapoti. Wangapi wanasema tutasapoti Tanzania nzima? Mkono juu. Tusapoti ndugu yetu Mwaipopo, anafanya kazi nyingi na ametukana sana kwenye mitandao. Chawa huyo, chawa. Kama Mwaipopo chawa na wachungaji chawa na mashehe chawa, basi nyie kunguni. Tugawane majina sasa. Sisi machawa, nyie kunguni ambao mnang'ang'ania amani ivunjike. Kwa hayo machache, ndugu yangu mwenyekiti, nikushukuru kwa kunipa nafasi hii na niwaombee sana Watanzania. Mungu atutie nguvu na shetani ashindwe.
Kama Mungu atakusaidia isiishie hapa. Labda cha kusema mimi ni kimoja tu. Nini kifanyike ili nchi yetu iende? Nini kifanyike ili nchi iende? Manake yako mambo mengi ambayo kila mtu anaongea kwenye mitandao. Mimi nina jambo moja tu. Biblia inaongea vizuri sana kwa habari ya shukrani. Kama hatushukuru hata kwa haya madogo, basi hata haya makubwa ambayo kila mtu anatazama kwenye ubongo wake sio rahisi kushukuru. Manake ukiangalia taifa letu la Tanzania linajengeka, linaendelea, pamoja na mambo machache ambayo yanaonekana, lakini nchi inaenda. Huwezi kulinganisha na mataifa ya wenzetu. Nchi hii kama tutaingia kwenye mazingira ya kila mmoja anachukua mawazo yake, haitakuwa nchi. Lakini ukweli ni kwamba nchi inaongozwa kwa sheria, inaongozwa kwa taratibu, na viongozi wetu ambao wameaminika wako madarakani, sisi kama viongozi wa dini tuwaunge mkono na tusimame pamoja nao. Msimamo wa kanisa letu sisi ni kwenda na uongozi uliopo. Uongozi ambao uko madarakani sisi tunaunga mkono, na maombi yetu watimize yale maono ambayo wako nayo, na zaidi kama ambavyo wamesema wenzetu viongozi wa dini, shauku yetu tusipoteze hii tunu ya nchi yetu, maana ikipotea hatuna mahali pa kwenda. Tuna nchi gani ambayo tunaweza tukakimbilia hapa sasa hivi? Hatuna. Ukienda hata kwa majirani zetu Kenya, Wakenya wengi wako huku kwetu, mazingira yao hayako sawa. Sisi nchi yetu ya Tanzania ina makimbilio mengi na inatamanika kila mahali duniani. Na hizi saa nyingine unazoona vurugu ni vikundi vichache vya watu ambao wanasimama nyuma ya pazia la watu fulani kuharibu kwenye mazingira ambayo ni taifa ambalo linaenda kwenye utaratibu wake. Taifa letu la Tanzania bado ni nchi salama sana ukilinganisha na mataifa mengine. Kwa hiyo niwaombe watumishi wenzangu ambao mko na vyombo vya habari ambavyo mnatumia, tuvitumie vyombo vya habari vizuri, maana vimetumika vibaya sasa hivi. Na si tu kwa viongozi wa serikali, mpaka hata viongozi wa dini. Akitokea kiongozi wa dini anaiongea vizuri serikali, basi amejaa mtandaoni. Sasa amesema shehe hapa, amemaliza, sisi tuongee nini sasa? Kama huyu anapewa jina hili, basi tutafute na sisi majina tuwape. Sasa kwa njia hiyo tutafika wapi? Manake sasa kila mmoja ana uhuru wa kuzungumza. Labda jambo mimi moja tu kuishauri serikali, kama kuna jambo ambalo tunatakiwa kulifanya, serikali ikaze kanuni zake za utawala. Amesema kiongozi mmoja hapa kwamba katiba tuingie kwenye makubaliano ya kutafuta kiongozi labda akae miaka 10, na wengine nimesikia mahali hata miaka 20 kama anafaa. Kama tutakubaliana Watanzania na rais wetu akaruhusu katiba, hapo ndio mahali pa kutengeneza nchi. Yaani hapo Mtanzania usilale, ndipo mahali pa kutengeneza ikulu yako ya taifa la Tanzania. Kwa sababu hatuna nchi nyingine, tukibaki kila mmoja anaongea, Hakuna uponyaji kwenye hili taifa. Niombe jambo la mwisho, viongozi wa dini, sisi turudi nafasi yetu. Nafasi yetu sisi viongozi wa dini ni kushauri serikali, lakini na kuiombea serikali. Kama tunapata nafasi hii, basi tutumie nafasi hii kuishauri serikali na kuiombea serikali. Na kama Mungu anakupa nafasi ya kukaa karibu na viongozi hawa wa serikali, basi jitahidi kwa nafasi hiyo, kama alivyosema mwenyekiti wetu, hiyo sio jambo dogo, ni kubwa. Wasaidie viongozi wetu.
Lakini mimi binafsi naona kazi ambayo mama anafanya, anastahili pongezi. Aligusia hapa kiongozi kidogo kwamba kule Tukuyu kule, ndugu yangu pale shahidi, mimi ni shahidi kweli. Sio wakati wa kulaumiana, na kila kiongozi ambaye Mungu anatupa anakusudi kwa ajili ya kuiongoza Tanzania. Wengi wameongea, barabara zipo zinaongea, amefanya mama, madaraja yapo. Lakini mimi kule kwetu Tukuyu, huyu Rais Samia Suluhu Hassan, nimetoka kule na miaka kama 4 kiongozi, sijafika kule. Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja tu Samia, anasema bwana Samia oye. Nasema hiyo ndio salamu ya huko Tukuyu Mbeya. Akasema hapana, kuna vitu ambavyo mama amefanya huku hatukutegemea. Ni kijijini kabisa huko Kisakoni. Sasa hivi naongea ni mjini. Umeme umeingia. Mashine za kusaga kukoboa zipo. Lakini pia kitu cha kushangaza kabisa, shule imetengenezwa iko vizuri sana. Kitu kingine, mpaka sasa hivi napoongea hospitali inajengwa kule nyumbani. Ni kitu ambacho hatukutegemea. Sasa hata kama mtu ana ubaya kiasi gani, si basi kumbuka hata ule wema aliyofanya. Shida sisi wanadamu, lile jambo baya hata kama ni moja linafukia wema wote. Kwa mimi nishukuru sana kiongozi kutukusanya mahali hapa kwa ajili ya kumwombea mama. Mimi ni lengo moja tu nataka nitoe katika Warumi ile sura ya 13 na mstari wa kwanza. Biblia inasema itiini mamlaka iliyowekwa. Samia hajajiweka. Ndugu zangu, hata kama tusingeenda kupiga kura, bado Samia angepita, kwa sababu Mungu alimwandaa kwa wakati huu kwa ajili ya Tanzania ili tuongozwe na Samia. Kitu ambacho nataka niongee, mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan, tuko hapa wachungaji, maaskofu, mashehe, kazi tulionayo ni kumwombea mama yetu. Sisi tuko pamoja na mama yetu mwanzo mwisho katika utawala wake. Ndivyo ambavyo hata katika utawala mwingine ukija tutaendelea kuomba amani, maana naamini tumewekwa, tumeteuliwa kwa ajili ya kuomba amani kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Nashukuru sana, sina mengi sana, ila wakati nakuja huku kule nakotoka ni kwenye mto. Sasa nimejiandaa kabisa, navuka mto, nataka niondoke na mto. Nimedakwa, hakuna daraja kule, na mama yetu anasikia kule Pugu kule hakuna daraja. Kwa nimedakwa, lakini nikisema hata kama nitaka kuondoka, narudi nyumbani, nabadilisha nguo, narudi tena. Kwa hizi nguo ni zingine. Kwa sababu gani? Nathamini nafasi ya rais wangu mzuri Samia Suluhu Hassan ambaye yupo kwa ajili ya maslahi yangu mimi na kwako wewe. Mungu abariki sana.
Amen. Asante.
Asante.
Asante. Tunashukuru sana askofu, maneno mazuri yenye busara na hekima. Askofu kuongea maneno mazuri sana sana sana, Mungu amtangulie. Karibu baba askofu kwa ajili ya utambulisho. Karibu baba askofu kwa ajili ya utambulisho. Karibu sana, karibu sana askofu wetu. Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Sauti tu.
Ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya maaskofu, wachungaji, mashehe. Kuna mengi yameongelewa hapa, lakini kuna kitu ambacho kinaitwa wisdom, understanding, knowledge. Kama Watanzania hatutakuwa na uelewa, hatutakuwa na hekima na kujua uongozi ni nini, unaweza ukamlaumu kiongozi. Na ndio maana ninasema mimi kama kiongozi ninajua gharama ya uongozi. Kwa hiyo kumnyoshia kidole kiongozi sio jambo jema. Mimi najua kwamba kumheshimu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Ninatakiwa na inanipasa kwa sababu na mimi ni kiongozi. Lakini kama wewe sio kiongozi, unaweza ukaona uongozi ni rahisi. Nachotaka niweze kusema kwamba upendo ndio unajenga, na hakuna kitu ambacho kitajenga Tanzania kama sisi wenyewe hatutapendana na kuona mwenzetu ni bora kuliko yeye. Na tujue kanuni ya Mungu kuu, ishi na mwingine aishi na mwingine awe na amani. Kwa hiyo sisi wote ni Watanzania. Jambo kubwa tuipende Tanzania kama nchi yetu. Mimi nina rafiki yangu ambaye ni mchungaji Bukavu. Kongo ni nchi moja, lakini Bukavu ananiambia kule hakuna benki, hakuna kitu chochote kinaendelea. Kwa hiyo ukitaka kuyaona hayo, pengine hujawahi kuyaona. Mimi nilishawahi kuishi nchi ya nje ya jirani, nilishawahi kushuhudia hayo. Unaweza ukaona amani ikitoweka, unaona kuna matatizo yanatokea mengi. Hata wewe mwenyewe ambaye unataka labda pengine kuna jambo unalitaka ulifanyike, hujaona limefanyika, lakini amani ikitoweka hata wewe mwenyewe itakugharimu. Kwa hiyo nataka kusema kwamba Watanzania, Tanzania ni ya kwetu, tuipende. Tujifunze kuipenda Tanzania. Umezaliwa Tanzania, hujazaliwa mahali pengine. Hakuna mahali pengine pa kwenda. Tuipende Tanzania. Mungu awabariki sana.
Asante sana askofu, asante sana. Asante.
Jina langu naitwa Mansweti Mbuya, ni askofu wa kanisa la Gospel Assembly Tanzania. Na ninataka kuweza kusema nimetembea katika mikoa ya Tanzania, nimeiona amani na nafurahia kwenda hata kwenye makabila tofauti tofauti na ninaona amani kule. Kwa hiyo sitamani kwenda kama Kongo ilivyo, unaenda Bukavu hukuti amani. Ukienda sehemu nyingine za Kongo kuna amani. Hapana, Tanzania ni ya kwetu wote na tumejengewa misingi ya amani na upendo, na tuipende Tanzania.
Asante baba. Asante sana baba askofu, asante sana. Askofu anayefuata kwa ajili ya utambulisho. Ndugu zangu, amani, amani, umoja na amani hawezi ikaja pasipokuwa na umoja na upendo. Umoja na upendo ndio unazalisha amani. Karibu baba askofu.
Bwana Yesu asifiwe. Salamu aleikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi namshukuru Mungu siku ya pekee ambayo imefika, ambayo mbingu na nchi, Mungu anajua tuko hapa kwa ajili ya kuinua Tanzania, ya kuibeba Tanzania, ya kuiombea Tanzania. Naposema kuiombea, sisi kama maaskofu na wachungaji, Mungu ametuweka tayari kwa ajili ya kumbeba rais wetu, kumtetea. Naposema kumtetea maana yake nimezoea kutembea. Naposema kutetea maana yake sisi ni watetezi kwa ajili ya kumuinua. Maana yako maneno mengi wanamsema, wanamtukana, wanafanya, lakini kazi yetu ni kumtetea. Ndio wajibu wetu kama wachungaji, kama maaskofu na waandishi wa habari. Kazi yenu ni kupeleka habari njema, kumuinua Mungu, kumuinua rais ambaye Mungu ameweka. Mtumishi wa Mungu amesema hapo kwamba rais aliyewekwa duniani amewekwa na Mungu. Huwezi kupinga. Kwa mfano, huwa hapa tumweke rais, atakupa pesa? Nauliza swali, Mwaipopo awe rais, atakuletea pesa? Pesa ufanye kazi. Fanya kazi. Sheria ziko zinakwambia fanya kazi. Kwa hiyo kutokufanya kazi kunasababisha tung'ang'anie kutaka vitu fulani. Kutokufanya kazi kunasababisha mambo yasiende, tunataka kubweteka. Upewe magari umelala ndani. Umepewa nyumba umelala ndani. Yaani kasema rais amesemaje? Kazi fanyeje?
Iendelee.
Kazi fanyeje?
Iendelee.
Nimeambiwa nijitambulishe. Mungu abariki.
Asante. Asante sana baba. Asante sana. Asante sana. Baba Askofu. Karibu baba kwa ajili ya utambulisho. Askofu utakuwa mwisho. Karibu baba askofu, karibu sana. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Andrew Lusekelo Mwakifuna, mchungaji wa kanisa la Pentekoste daraja la Ukombozi. Asante sana.
Asante sana askofu. Asante sana baba askofu kwa ajili ya utambulisho. Asante sana. Amefanya kwa ufupi sana. Watu wa theolojia hawa.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Kwa majina yangu naitwa Gelvas George Mwanile, ni askofu wa kanisa la Hema ya Faraja Blessing Center.
Oh, asante sana mtumishi. Asante sana. Sasa nafikiri wakati wa kuja kusoma tamko letu tulilokubaliana tu ambao tunaona ni bora kila mmoja aweze kulisema. Tutakapokuwa kusoma tamko, tutaomba maaskofu na baadhi ya wachungaji waje wasimame hapa ili tamko letu litoke, na baada ya tamko tutafunga kwa maombi kumwombea rais, kuombea nchi, na tunatoa tamko kwamba tukimaliza mkutano wetu tuna mpango wa kuzunguka kwanza mikoa 10. Mikoa 10 tutazunguka, tutafanya kwenye open space, viwanja vya wazi. Baba Askofu, karibu. Mimi nitakushikia hii mic ili au utashika mwenyewe. Karibu baba.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tamko la uongozi wa makanisa mbalimbali, maaskofu, mashehe na maimamu na wachungaji. Uchaguzi umemalizika tangu mwaka jana. Tanzania wamemchagua Rais Samia na chama chake cha Mapinduzi kuongoza nchi. Tuiache serikali iliyopewa ridhaa na wananchi kutimiza majukumu yake iliyoainishwa katika ilani ya uchaguzi. Watanzania kila mmoja kwa imani yake tuendelee kumwombea Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye na familia yake na watu wote wanaomsaidia kuendesha serikali, ikiwemo viongozi wetu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Tumegundua kinachoendelea dhidi yake ni chuki binafsi na roho mbaya za watu. Mheshimiwa Rais anastahili kuombewa sana kwa Mungu kutokana na kazi kubwa anayoifanya kwa kipindi kifupi sana alichokaa madarakani. Mafanikio: amekamilisha miradi mikubwa kama vile umeme bwawa la Mwalimu Nyerere, treni ya mwendo kasi Dar es Salaam kwenda Dodoma, daraja la Busisi Mwanza. Amejenga mashule na hospitali kila wilaya, zahanati kila kata, vituo vya afya, barabara zote za miji mikuu kama vile Jangwani Dar es Salaam, Msimbazi, daraja la Kinondoni, barabara zote za juu ya Dar es Salaam, umeme kila kijiji, elimu bure kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha sita, mradi wa mwendo kasi Mbagala Dar es Salaam, ujenzi wa barabara nchi nzima, viwanda vya ndege, kituo cha biashara Ubungo, jengo kubwa la VIP, uwanja wa ndege Terminal 1 ambayo ina uwezo wa kupokea marais watano kwa wakati mmoja, uwanja wa mipira kwa ajili ya AFCON Arusha, amenunua ndege nyingi na kadhalika. Soko kubwa la kisasa Kariakoo. Ni mengi aliyotufanyia Watanzania ambayo ni mema, na mafundisho ya dini na ubinafsi, ubinadamu. Mtu anayetufanyia wema mtakieni kumlipa mema na kumwombea kwa Mungu, sio tu kumlipa kwa kebei na dharau na kinyume hata ubinadamu. Tunamtaka Mchungaji Gwajima pamoja na wachungaji wengine waache mara moja kumshambulia rais wetu Dr. Samia Suluhu na wasaidizi wake katika madhabahu yake, kwani kufanya hivyo ni kwenda kinyume na madhabahu ya dini yake ambayo inamtaka atii mamlaka, kwa kuwa hakuna mamlaka isiyotoka mbinguni. Na asipofanya hivyo, tuombe waziri wa mambo ya ndani na nchi afunge tena kanisa lake, kwa kuwa linaenda kinyume na sheria na taratibu za nchi. Tunawataka wale wenye tabia ya kumshambulia Abduli waache kufanya hivyo mara moja, kwa kuwa Abduli sio kiongozi wa serikali wala chama na nguvu za Mungu, maana hapo kwenye kiti Kwenye hicho kiti cha Dr. Samia hakujiweka mwenyewe, bali amewekwa na Mungu. Mjue wazi kuwa hamtaweza kwa nguvu za Mungu. Hiyo ndiyo tamko letu kama viongozi wa dini, na tunawasihi wa Tanzania na watu wenye mbalimbali wenye tabia mbaya waache mara moja, na tumtumikie Mungu au kuiombea nchi yetu. Mungu awabariki sana.